Naitwa Mwalimu Frank Maganga. Hello, karibu katika akaunti yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Mwalimu Frank Alphonse Maganga na leo tunaenda kujifunza habari za aina za maneno. Kwa Kiingereza tunasema part of speech. Tunaenda kuendelea aina nyingine ya maneno inaitwa kivumishi. Kivumishi kwa Kiingereza tunasema adjective. Adjective. Adjective kwa Kiswahili tunasema kivumishi. Kivumishi ni maneno yanayoelezea sifa ya mtu au kitu. Kwa Kiingereza adjectives are words that describe about noun. Tuende kwa mifano. Mfano unasema Juma ni mrefu. Juma ni mrefu. Kivumishi chetu hapo ni neno mrefu. Mrefu ndio linaelezea sifa ya Juma. Kwa hiyo mrefu ndio inaelezea sifa ya Juma. Kwa Kiingereza tunasema Juma is tall. Juma is tall. Kwa hiyo neno tall ndio linaloelezea sifa ya Juma. Kwa hiyo kivumishi chetu hapa ni neno tall. Ni kama neno mrefu katika sentensi yetu ya kwanza. Na sentensi yetu ya pili tunasema Asha ni mchafu. Asha ni mchafu. Kivumishi chetu hapa ni neno mchafu. Neno mchafu linaelezea sifa ya Asha alivyo. Kwa Kiingereza tunasema Asha is dirt. Asha is dirt. Kwa hiyo neno dirt ndiyo kivumishi chetu. Mfano mwingine ukiacha neno Asha is dirt, unaweza ukasema yeye ni mrembo. Hapa tunazungumzia msichana. Neno mrembo ndiyo kivumishi chetu. Kwa Kiingereza tunasema she is beautiful. She is beautiful. She is beautiful. Turekebishe hii s yetu. She is beautiful. Kwa hiyo neno beautiful hapo linamaanisha mrembo, linaelezea sifa ya yule msichana. Inaweza kuwa ni Asha au Neema au Mwajuma, ili mradi tu inazungumzia msichana. Kwa hiyo maneno kama beautiful, da na tall haya ni vivumishi, ni sawasawa na neno mchafu, mrembo au neno mrefu. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kupitia video zangu nyingi. Asante.